Macho. Na kweli mazingira yao ni magumu. Hebu tuwasikilize.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika Sheikh Selemani kutuangalia, kuangalia matatizo yetu tulionayo kwa hii familia yangu. Hali yangu mwaiona kama ilivyo. Makazi yangu ninayokaa ndio hivi vibanda hivi viwili viliopo hapa. Wanamoishi wanangu wanaume nimewajengea humu, hasa tu wanawake ikifika magharibi waondoka waenda kwa bibi yao kulala. Hawalali hapa tu wanawake. Watu wanawake ikifika magharibi waenda kwa bibi yao kulala. Wanaume ndio ninawajengea lao banda ili hapa ndio wanamoishi. Kwa kuhusu mazingira yangu nilionayo ni magumu kwa kuwalaza tu wanawake na wanaume pahali pamoja haiwezekani. Futari ndio kama hivyo, hali ni ngumu pa kukaa, hali ni ngumu. Vibanda vangu ndio kama hivyo hapo ninavyokaa na watoto 9 ndio kama hivyo vibanda vangu nilivyo navyo. Hii ni Ramadhani na sikukuu inakuja, na watoto mpaka saa hizi hatujui nini tufanye, hali ni ngumu kuliko maelezo. Hiyo futari ina mbinde, haipatikani. Mtu huenda pwani akarudi hana lolote alilonalo, apate vichinje viwili, aje apate na vishina vya mhogo hapo, aje akoroge apate kula na watoto. Daku haijulikani. Ni hivyo watumia wafunga kwa rehema za Mwenyezi Mungu tu, kujitahidi kwa kuwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani hatuwezi kukaa tusifunge na hatuwezi kufunga tusifutari, lakini sasa watumia hatima ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa sisi tu Waislamu. Sasa kwa hivyo kama tukakaa tukasema hali yetu ni ngumu tusifunge, si sheria na haiwezekani.